Ameshaelezea sera ya kituo hiki, lakini kama ni taasisi ya dini na dini ndiyo mfumo wa maisha, sisi wanadamu huwa tunajisahau. Malengo yetu ni kwamba hapa duniani ni mahala pa mpito. Ukimaliza muda wetu wa kukaa hapa tunaondoka kwa njia ya kifo, lakini kufa sio mwisho wa safari. Huko mbele kuna mambo mengine yanahitajika, lakini yanayohitajika huko baada ya kifo huwa yanatafutwa hapa kabla ya kifo. Sasa ikiwa hatuna utamaduni wa kushikamana kama hii aya inavyosema, Allah anawapenda walioshikamana, wanaenda kwenye njia yake wakiwa wameshikamana. Hapa tunao walimu kama tulivyosifiwa, lakini walimu, wazazi mnawaleta nyinyi wanafunzi wenu, mnawakabidhi walimu. Kama ushirikiano kati ya mwalimu na mzazi hakuna, mwanafunzi hawezi kufanikiwa. Na taasisi kama hizi za elimu ni kama jiko la kupikia rasilimali watu, human resource. Jamii yetu tunataka tutengeneze kitaifa raia wazuri, waaminifu, waadilifu, wenye manufaa kwa jamii yao. Na tunataka watu ambao watakuwa wanasimamia majukumu yao kwa weledi. Kazi hii inafanywa na mwalimu kumtayarisha mtoto au mwanafunzi awe vipi baadaye. Nchi nayo huwa ina mahitaji yake ya kutegemea au kuhitaji human resource. Tunahitaji mainjinia au wahandisi kwa lugha ya Kiswahili. Tunahitaji viongozi bora, wema, waaminifu, waadilifu. Tunahitaji walimu wa kutusomeshea watoto wetu. Kila siku wanazaliwa watu wapya na wengine wanaomaliza muda wao wanaisha. Sasa ukisema umemleta mtoto ukamkabidhi mwalimu, alafu wewe hushughuliki kwa chochote na maendeleo ya mtoto huyu, kutakuwa kuna pengo katika namna ya kumtayarisha, kumuandaa mtoto huyu. Mwalimu atafanya kwa kiasi cha juhudi yake kwa upande wake, lakini kuna mambo yalikuwa yanahitaji msaada au ushirikiano wa mzazi. Kama mzazi hakutekeleza wajibu wake, mwalimu kuna baadhi ya mambo peke yake atamshinda.
Jina langu ni Ali Saleh Kombo, mimi ni mkurugenzi wa skuli hii ya Asco Muslim School. Skuli hii ambayo tuna ni daycare, nursery pamoja na primary pamoja na vile vile na kitengo cha kuhifadhisha Qur'an. Skuli hii tumeanza mwaka huu 2000 tarehe 8 kwa upande wa madrasa, tarehe 8 Januari 2023, lakini kwa upande wa skuli ni tarehe 9 Januari vile vile 2023. Kwa hivyo mpaka sasa tuna wanafunzi 16 kwa upande wa skuli, lakini vile vile tunao wanafunzi kama 40 ambao wanasoma madrasa, kwa sababu wanafunzi tunao hata wengine wanasoma skuli nyingine, lakini hapa wako katika kitengo cha kuhifadhi Qur'an. Tumejipanga vyema sana kwa sababu sisi tunaendelea nasari hii, primary pamoja mpaka kufikia sekondari. Kwa hivyo wanafunzi tunawafundisha vizuri, tunawafundisha vyema, na sisi tunaendelea moja kwa moja mpaka sekondari, hatusimami pahali insha Allah. Skuli kwa sasa hivi tuna wanafunzi 16 ambao tumewasajili mwaka huu, lakini tunatarajia mwakani inshallah tutakuwa na wanafunzi wengi zaidi. Hao ni upande wa skuli, na upande wa madrasa karibu wanafunzi 40 tunao ambao upande wa madrasa, lakini tunataraji inshallah. Kwanza, jitihada ya kwanza ni umoja. Sisi tuna umoja mkubwa sana, walimu, uongozi pamoja na timu ya ushauri tunashirikiana vyema kabisa, wote ni kitu kimoja. Kila wakati tunafanya ushauri kwa vikao, hata kwenye upande wa WhatsApp, na kila wakati tunapeana taaluma nyingi nyingi ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na kila mmoja anafanya kazi kwa nguvu zake zote.
Kwa jina naitwa Hamadi Faki Hamadi, ni mkazi wa Masingini. Nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia mafanikio na maendeleo ya mtoto ambayo kaja leo, yamefanyika leo kwa ajili ya, yani sherehe imefanyika sherehe kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana watoto kuwapeleka katika shule zetu za Kiislamu, hususan Asco Muslim School, kwa sababu leo tumejionea Tumejionea mafanikio makubwa sana kwa sababu kipindi kifupi kilichofanyika, lakini maendeleo ni makubwa. Miezi mitatu mtoto anaweza kuhifadhi, halafu vile vile mtoto ana uwezo wa kuweza kuzungumza Kiingereza kwa upande wa skuli, kwa upande wa tahfidhi al-Qur'ani mtoto ana uwezo wa kusoma Qur'ani vizuri. Kikubwa zaidi wito kwa ndugu zangu, kwa walezi, wazazi, kwa wazazi wenzangu na washauri tufanye utaratibu wa kuwapeleka watoto wetu katika shule za Kiislamu, kwa sababu shule za Kiislamu zinamjenga mtoto kiimani, kimaadili, kimalezi, lakini vile vile kitarbia, tabia njema anazipata mtoto. Kwa hiyo tujitahidi kuwapeleka watoto katika shule zetu za Kiislamu, hususan ASCO ambayo inapatikana hapa Kianga, ili waje kupata malezi vile vile na tabia njema vile vile apate na kuweza kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu.